Bariki uzija. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Nilitaka nianze na hili swali hapa kwenye huu wimbo ambao tumeimba, wimbo namba 98. Natamani nisome tu kwa haraka haraka kidogo hapa, alafu tutaingia katika neno. Hapa kuna mahojiano kati yangu mimi na Kristo, kati yako wewe na Kristo. Sasa yeye anaanza anasema hivi, sijui kama mmeuelewa kama ninavyoelewa mimi wimbo. Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe uinuke wapi? Ufuni. Alafu akauliza, nimekunyima nini wewe? Yesu anauliza, nimekunyima nini? Alafu wewe umenipa nini? Yeye akaendelea kusema, nilikupa miaka yangu duniani upate inuka kuishi mbinguni. Ubeti wa tatu anasema, nimekuletea huku duniani pendo na nini na wokovu zatoka mbinguni. Alafu kuna ushauri akasema, nipe siku zako udumu wapi? Mwangani, na taabu yako uingie rahani. Alafu akauliza, nimekunyima nini na umenipa nini? Luka 13 mstari wa 8 na wa 9, fungu kuu hilo limezungumzia habari ya mtu ambaye alikuwa na shamba lake la mizabibu. Sasa kila akienda kuangalia pengine kuna matunda, haoni kitu, si ndio? Akamwambia mtumishi wake aliyemwajiri kulinda lile shamba, mbona kila nikija hapa Msauge sioni matunda, sioni matunda. Basi tufanye nini? Tuukate. Lakini maandiko anasema yule msimamizi wa shamba akasema, acha mwaka huu nao fanya nini? Upite. Tutajifunza hapo. Sasa hivi viti watoto ingependeza kama kuna namna tu ingefanyika hivi. Tulieni tu, tulieni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajifunza hapo ukiambatanisha wimbo tulioimba, wimbo ambao kwaya mmeimba, lakini pia na neno la Mungu, kuna kitu tutapata katika masaa ya mchana. Lakini kabla tujaingia katika somo hilo, nitamani niseme vitu vichache hapa. Nikawa nawaza kitu kimoja, tunakoelekea mzee, sijui hivi siku zinaanza jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo usishangae hao wanaosherehekea mwaka 6 za usiku. Nafikiria Msauge, huko tunakoelekea huenda Sabato tutakuwa tunafungua saa 6. Nawaza tu hivyo. Kwa sababu Jumatano hapa tukipo watu wachache sana. Jioni tukiamini kwamba tayari sisi tumeshapokea nini? Mwaka. Ila Jumatano hiyo hiyo saa 6 za usiku kuna Waadventista wengi walikuwa kwenye maeneo tofauti tofauti wakipokea mwaka. Hakuna tofauti. Nawaza tunakoelekea hiki kizazi hiki kikielewa vizuri saa 6 za usiku, watakuwa wataanza Sabato saa 6 Ijumaa hao. Ila yote kwa yote tuna jukumu la kuelekeza, si ndio? Na panapowezekana kama familia, kama watu wazima, kama wazazi, tuwaelekeze hawa. Ilifana, ingependeza sana Jumatano kama tungekuja hapa ile jioni ile saa 12 jua limezama. Tunahesabu tayari ni 2025 New Year, si ndio? Kwa kalenda hii ya Gregory, si ndio? Yes. Ila kuna wengine wengi tulikuwa sehemu mbalimbali huko siku hiyo, tunajua. Mungu aturehemu sana. Jambo la pili, kabla tujaingia somo letu, nitamani nizungumze kidogo. Hata somo litakuwa ni fupi sana. Katika habari ya leadership, katika habari ya uongozi. Na tumetangaziwa leo kuna makabidhiano, si ndio mzee Maige? Yes, kuna makabidhiano.
Sasa nikatamani kusema kitu kidogo hapa, ni kama ni share na ninyi experience, kitu ambacho wengi huenda tukawa hatufahamu kabisa kuhusiana na habari ya uongozi, habari ya viongozi, habari ya waliochaguliwa kwa zamu yao kusimamia majukumu kadhaa ambayo Mungu amewaweka. Ni kweli tunajua ni kazi timilifu, lakini Mungu anawapa kazi watu ambao ni dhaifu kufanya kazi iliyo nini? Iliyo timilifu. Kwa hiyo viongozi wana kazi kubwa sana. Utanielewa baadaye kwa nini nimeanza na hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nifuatilie tu hapo. Wana kazi kubwa sana ya kuongoza watu. Tukisoma katika habari za Musa tunaelewa uongozi jinsi ulivyokuwa, si ndio? Aliongoza watu ambao ni waongo, watu ambao ni wasengenyaji, na hata yeye mwenyewe walimteta. Maandiko anasema Haruni na Miriam, si ndio? Walimteta. Habari za udaku zipo kwenye Biblia. Sema hii ya kwangu imeandika hivyo. Kwa toleo ili jipya nadhani kuna lugha imetumika hapo. Tutasoma pia. Fungulo lipo. Bwana Yesu asifiwe. Aliongoza watu wa namna hiyo, mashushushu wale. Wanatuma watu kwenda kupeleleza mji, wanaleta taarifa za uongo kwa sababu wameogopa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanaongoza waoga, walikuwepo majasiri, walikuwepo waongo na kadhalika na kadhalika. Kila aina ya watu walikuwepo katika kundi la wana wa Israeli. Lakini Moses na mwenzake na viongozi waliokuwa wakimsaidia waliwaongoza wana wa Israeli. Hebu tusome Mithali 11 mstari wa 13. Sema nilikuwa naangalia Biblia hapo kuna lugha imetumika. Mithali 11 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, mwenye udaku mwenye udaku hupitapita akifunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo.
Nadhani hii imezungumza kama yangu. Mwenye udaku kupitapita akifunua nini? Akifunua siri. Bali mwenye roho ya uaminifu husitiri nini? Husitiri mambo. Kuna saa viongozi wetu hawa wanakuwa na madhaifu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na changamoto zao kwa sababu hawajakamilika. Jukumu letu washiriki ni kuwaombea na kuachana hizo habari za udaku, si ndio? Eti shemasi, eti kiongozi, eti naye ni mtu fulani. No, hatupaswi kufanya hivyo. Tungelifahamu maana ya uongozi, tusingelifanya hivyo. Nadhani tusingelifanya hivyo. Lakini Mithali 12, laamini 10 na hiyo tuiache kwa sababu ya muda. Hebu niwaombe wake wa wazee wa kanisa kama wako hapo wasimame, samahani kidogo. Wake wa wazee wa kanisa hili. Mama wazee. Na wale mashemasi waliokuwa mikono, Mrs. Moro. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kitu kwa hawa, kaeni. Wana nafasi kubwa ya kuwafanya hawa viongozi wakaifanya kazi ya Mungu kwa weledi. Wanawake hawa wanaweza wakatumika kabisa kuangusha kazi ya Mungu, lakini wanaweza wakatumika kabisa kabisa na kazi ya Mungu ikainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Ahasuero, ukisoma katika kitabu cha Esther sura ya kwanza, ukianzia ule mstari wa 10, hebu tusome hiyo kidogo alafu tutarudi kwenye somo letu. Kitabu cha Esther, Esther sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 15. Mfalme Ahasuero aliagiza watu kwa sababu aliandaa sherehe. Tufuatiliane vizuri tu hapo. Aliandaa sherehe, akaagiza viongozi wake wakamlete mke wake Vashti, malkia huyo, ili aje awaonyeshe makutano jinsi alivyo mzuri na kadhalika. Kisa hicho kinaelezea vizuri katika Esther sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini sasa Vashti alikataa malkia kwenda kwa amri ya nani? Ya mfalme. Sasa.
Sasa mfalme anauliza katika kile Esta 1 mstari wa 15 anasema, mfalme akauliza hivi, tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyofanya nini, alivyoambiwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu. Sababu ya kuwasimamisha hawa watu iko hapa. Hebu tusikizane vizuri. Anasema hivi: basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na wakuu wote, hata waume zao, nirudie, hata na wakuu wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Yaani Vashti kutokutii ile amri ya mfalme. Mfalme anauliza tumfanyie nini? Maana nimeagiza hajaja. Sasa washauri wa rais wanamwambia hajakukosea wewe tu, ila amewakosea na wakuu wengine wote. Tena anasema na watu wote katika majimbo yote ya mfalme wa Ahasuero. Kwa maana, sikiliza, tendo hilo la malikia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie 17. Kwa maana tendo hilo la malikia kutokutii amri ya mfalme litajulikana watu wote. Ndio anasema hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Mstari wa 18, nifuatilie tu. Memukani anaendelea kushauri, anasema hata na leo hivi mabibi wastahiki wake wa viongozi, aidha ni mawaziri wa rais, mfalme wa Ahasuero huyo. Memukani anasema hata hao wake wa wastahiki na wenyewe watafanya nini? Wa Uajemi na Umedi waliozisikia habari za tendo lake malikia watawaambia vivi hivi maofisa wote wa nini? Wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Wajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mtu mwingine aliye mwema kuliko yeye. 20. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote, mzee Mbwambo, wake wote, ikishapigwa hiyo mbiu. Huu ni ushauri wa Memukani. Anasema wake wote ni 10 na ngapi hiyo? Wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo. Basi neno hili likawapendeza mfalme na wakuu wake, naye mfalme akafanya kama alivyopendekeza Memukani, mshauri wake huyo. Kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake, na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya First Lady katika taifa, ingali kuwa ni rais mwanaume tulionaye Tanzania, First Lady ni mfano wa kuigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kanisani viongozi hawa wake zao, Bwana Yesu asifiwe, ni sehemu ya mfano wa kuigwa. Tafsiri yake ni nini? Kama mwanamke atamdharau mume wake na dharau hizo zikajulikana, washiriki, inakuwa ni ngumu sana kumdharau mzee, inakuwa ni ngumu sana kumdharau, amini, kumheshimu mzee, inakuwa ni ngumu sana kumheshimu kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu hata mke wake amheshimu. Sasa katika ufalme enzi hizo walipoliona hilo wakasema, italeta shida. Memukani analeta mapendekezo, anasema sikiliza mfalme, hapa hata sisi tunavyotuona wake zetu wakisikia hizi habari kwamba wewe mke wako malikia kabisa hajakutii, na sisi tutadharau. Yako wapi? Mfalme wewe mwenyewe kadharaulika, sembuse wewe tena waziri tu kwa kwangu mimi mkeo.
Nimekuwa katoa pendekezo mzee Mbwambo, haiwezekani tena, kutakuwa na dharau kubwa, wanaume watadharauliwa machoni pao. Sasa mtoe mwanaume, mweke kiongozi Ahasuero, mweke mzee wa kanisa, mweke karani wa kanisa, mweke kiongozi yeyote unayemjua. Ndio maana nikawasimamisha wake hawa wazee wa kanisa na viongozi waliokuwa mikono, lakini pia na hata viongozi wengine. Mna jukumu kubwa la kuwastahi hao waume zenu, hao viongozi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hizi habari tulizosoma katika Mithali 11:13 habari za udaku, si ndio? Kueneza hizo hata kama ana madhaifu. Ukimshushia heshima, ukimpunguzia heshima, anaposimama hapa vitu kutekelezeka ni ngumu. Hata kama kuna watu watafanya bila moyo, wanajua kwamba hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 12 mstari wa kwanza. Anasema hivi. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Sikiliza, anasema hivi. Kisha Miriam na Harun wakamteta Musa. Wakafanya nini? Wakamteta Musa. Yaani Miriam na Harun. Harun alikuwa akifanya kazi kwenye ofisi moja na Moses, ndio? Ingekuwa ni kanisani kusema baraza la kanisa hilo. Harun na Miriam wakamteta Musa. Maandiko yanasema hivi, kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemoa. Maana alikuwa amemoa mwanamke Mkushi, ndio wakasema, je, ni kweli Bwana ameoa na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Harun na Miriam na kuwaambia, tokeni nje. Ninyi wangapi? Na hii ndio namna pia ambayo viongozi tunaweza tukaitumia kushughulikia makosa. Yaani badala ya kueneza habari hizi, udaku huu na kumvunjia mtu heshima, muone kiongozi. Mungu akamwita Haruni, Miriam na Musa, maana ndio hili ndio linawahusu waliomteta na aliyefanya nini na aliyetetwa. Hawa maandiko yanasema hivi, sikiliza. Somo la leo ni fupi mno, ni fungu moja alafu tutakuwa tukihitimisha. Natamani tu nitulie kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi. Mstari wa ngapi? Wa 5 anasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni. Twende mbele kidogo. Hasira za Bwana, mstari wa 9, hasira za Bwana zikawaka juu yao, kisha akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye nini? Kosa lake ilikuwa ni kumteta Musa. Yaani kumteta ni sana kumzungumzia pembeni au kumsengenya, ona ameoa mwanamke Mkushi. Ukisoma habari hii utaelewa vizuri sana hii. Lakini badala yake ya kumteta kiongozi Musa anapata nini? Anapata ukoma. Na maandiko yanasema hivi, Haruni akamwangalia Miriam na kumwona akiwa mwenye nini? Mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi hii juu yetu. Twende mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku ngapi? 7. Kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena. Kwa sababu ya kumteta kiongozi, madhara yanaonekana kwa Miriam, safari inasimama. Kuna wakati mipango kazi inaweza inachelewa kutimilika, mzee Mnyindo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona vitu haviendi kabisa kwa sababu tu kuna mtu au kuna watu au kuna kundi wanawateta viongozi. Tunajibebea laana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajibebea nini? Tunajibebea laana. Mungu atusaidie sana.
Katika habari hiyo ya madhaifu ya kiongozi, Mungu ndiye anayeshughulika nayo. Haleluya. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30 nakwambia, kwa maana wao wananiheshimu nitafanya nini? Nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa sio. Biblia inasema wao wanaonidharau nitawadharau. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hapa anasema shall be lightly esteemed, yani watahesabiwa sio nini? Sio kitu. Na hiyo ilikuwa ni habari ya wana wa Haruni hapa. Walimkosea Mungu, Mungu akaamua kuingilia kati yeye mwenyewe. Kwa habari ya viongozi, watu wa Mungu, na wasii na waomba, ikikupendeza tubadilike. Na bahati nzuri huenda hatuko hapa, lakini nimewiwa kulizungumza hili kwa sababu hata miadha ya uongozi pia nimepitia. Tulikuwa na kina Molo hapo UDOM na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kuheshimu viongozi wetu hawa. Mungu atusaidie sana. Hebu tumalizie mafungu haya machache alafu tufunge kwa kuhitimisha kwenye somo letu la leo. Soma katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 33, hiyo tuisome sama samaki. Mstari wa 33, maandiko yanasemaje? Soma. Bado niko kwa hawa wake wa viongozi hao. Lakini na hata wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome hiyo masamaki inasemaje?
33 anasema Lakini kila mtu ampendaye mke Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe.
Ndio. ampende mke wake. Ndio.
Wala mke asikose kumstahi mumewe.
Wala mke asikose kumstahi mumewe. Hata kama ana madhaifu ya huko nyumbani, yaache huko mstahi. Kwa ajili ya kazi na jukumu alilonalo, mtunzie heshima, mlindie heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mabinti mlioko hapa, mtolewa na viongozi, mtolewa na wachungaji, kuna namna. Haleluya. Ukisoma katika habari yule mwanamke Mshunemi, wakati Elisha anapita kwenye ile njia, kisa kinaelezea kinasema hivi, yule mwanamke alikuwa na cheo. Elisha alikuwa akipita pale, lakini mwanamke akapata wazo, akamwambia mke wake kwamba mume wake, ninaomba ikiwezekana huyu mtu tumjengee nini kibanda hapa pembeni, au anapita analala hapo wakati mwingine, maana yeye ni mtakatifu, ni mtu wa Mungu. Najaribu kuzungumzia katika habari ya lugha tunazozitumia. Hata kama una cheo, unamzidi mume wako fedha, unamzidi, haijalishi kiongozi, unamzidi uchumi, haijalishi hali yake alionayo, ni mkubwa ni mdogo kwako, ni mwanamke ni mwanaume, ni dhaifu, whatever, lazima umpe heshima yake kama kiongozi, kwa sababu kasimamishwa na nani? Na Mungu peke yake. Sasa ukianza kuwa na doubt na mashaka, nadhani alichaguliwa na watu fulani kwenye baraza, watu waliomba. Na hata kama Mungu ameruhusu mtu huyu asimame kwa zamu yake, anahitaji pengine naye ambadilishe au amuimarishe. Kama sio yeye, familia yake, maana itabidi waanze kubehave kama familia ya nani? Ya kiongozi. Zimega, Mungu ana njia nyingi za kuwasaidia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakashangaa, inawezekana vipi Nazareti likatokea jambo kama hili, Kristo kuzaliwa Nazareti. Kwako Efrata, mji ulio mdogo, kwako atazaliwa nani? Atazaliwa Masihi. Nazareti kamji kadogo kabisa, lakini kwa ni mji wa ajabu pia, ndipo alikotoka Masihi. Hata katika familia namna hiyo na udhaifu huo na nini, atatoka kiongozi Mungu atataja kumimarisha. Muda usingalitosha. Anyway, cha mwisho katika hili nimekumbuka, alafu tutahitimisha. Kule kwenye mambo ya diplomasia kuna kitu kinaitwa bad politics. Na mara nyingi hii anaitumia sana Rwanda. Wanapokuwa kwenye negotiation, international negotiation yoyote ile, either ni international trade au mazungumzo ya aina yoyote yale yanahusisha mataifa mawili na kadhalika, pengine Rwanda anaitumia sana hii. Na mara nyingi hata kuna maswali yanaulizwa, kwa nini most of African countries tuna fail katika negotiation? Nchi nyingi za Kiafrika tunashindwa tunavyokaa katika hivi kwa Kiswahili nini hiyo? Mazungumzo, makubaliano, majadiliano juu ya jambo fulani vyovyote vile, lakini to ensure peaceful relationship African countries tunakuwa nyuma. Rwanda anachokifanya mara kadhaa, na hii mimi nilishuhudia, tulikuwa pale East African, Kulikuwa na ilikuwa ni mazungumzo ya inaitwa ni AfCFTA, African Continental Free Trade Area. Kwa nazungumzia vitu hivi, ilikuwa kati ya EAC na SACU, nchi za Botswana, South Africa kwenye kuremove trade na kadhalika. Sasa wanawake wanavyokuja wamevaa very attractive kiasi kwamba mind za wanaume nyingi, uwezo wa kufikiria katika negotiation unafanya nini? Una drop. Na kama mnavyojua, by looking men's we attach the meaning. Yaani mwanaume kwa kuangalia hivi unapata maana, si ndio? Ndio maana maandiko yanatuambia amwangaliaye mwanamke kumtamani amekwisha kuzini. Kwa mwanaume akimwangalia mwanamke ana attach meaning kwamba tayari amekwisha kuzini. Sasa katika Biblia pia watu hao walikuwepo, alikuwepo Naboth, si ndio? Naboth na mke wake Yezebeli. Naboth kazungumza, I mean, Mfalme Ahabu kazungumza na Naboth amwachie shamba lake, si ndio? Naboth akasema siwezi kuachia shamba la urithi. Basi mfalme Ahabu akakasirika, akarudi nyumbani kwake, amezila, hakula chakula, akalala kitandani, akageukia ukutani. Yezebeli anakuja anamuuliza mume wake, shida nini? Naboth kaninyima shamba. Akamshauri, tutasimamisha watu wangapi? Wawili. Tutapiga mbiu, tutawahonga pesa, watasimama, watamsingizia Naboth ya kwamba amemtukana Mungu na mfalme, alafu apigwe kwa mawe. Naboth akafa kwa namna hiyo. Ushauri wa Yezebeli kwa kiongozi wa taifa. Sasa bad politics, kuna maamuzi unaweza kuwa unashangaa kwamba hivi rais kwa nini anaamua hivi? Mbona mtu fulani, mbona anafanya hivi? Kumbe watu wamelala usiku, mtu na mke wake wanashauriana, anafanya maamuzi ya taifa. Wanashauriana, anafanya maamuzi ya kanisa. Samahani kwa hiyo sentence. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi kubwa wanawake kwa waume zenu ambao ni viongozi. Moro anaitwa nani? Mrs. Moro. Haina haja kufahamu jina lake, ndani Mrs. inatosha, si ndio? Yes, una jukumu kubwa la kufanya kwa ajili ya shemasi mkuu huyo. Mheshimu, mstahi, mtunzie madhaifu yake kwa ajili tu ya kazi anayofanya nini? Anaoifanya. Sasa ukiwa mshauri mbaya, badala yako utakuja kuwa kama nani? Kama Ahabu. Anachukua maamuzi ya mke wake Yezebeli. Kwa hiyo anaruhusu muhuri unagongwa, pete naenda, wanatangaza mbiu, Naboth anauawa. Halafu akaenda kutamalaki shamba, lakini nabii akamfuata akamwambia, kama mbwa walivyolamba damu ya Naboth, na wewe Ahabu watalamba vivyo hivyo. Na alikufa kifo hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri pia kwa viongozi. Kuna wakati viongozi wanakuwa wanafanya maamuzi kwa sababu ya ushauri wa mke wake, kwa sababu ya vitu gani, muwasaidie na muombee sana. Bwana Yesu asifiwe. Nalizungumza hili kwa sababu shida ipo, hata kama sio kwa Wasabato, hiyo shida ipo. Putin kwenyewe anakuwa vile jinsi alivyo. Level of analysis, individual, national, I mean state level au international level, background yake ikoje, anafanya maamuzi kulingana nini? Tunasema human behavior and character, tabia yake, mazingira yake, amekuwa katika mazingira ya vita vita, hata maamuzi yake yanakuwa vile. Kwa kama mwanamke wa aina hii, kuna wakati ukisikiliza katika maamuzi ambayo ni ya msingi na kimantiki yanaweza karibu yakaathiri watu, inabidi kuwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi kuwa makini sana, kuwa makini sana. Somo letu ni fungu tumesoma kile kitabu cha Luka sorry. Luka 13 tuanzie mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mingapi? Miaka mitatu hii nimekuja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Mstari wa 8 akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie na nini na samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ufanye nini?
Mahali fulani tunajifunza kisa hiki. Sawa, tuko mwaka 2025 na hata kuvuka 25 pengine kwa sababu tu ya Kristo kukutetea. Ulipaswa kufa, nilipaswa kufa. Nilipaswa nilale mauti. Kwa sababu tangu nimezaliwa hakuna matunda. Kila akija kwenye maisha yangu, no fruits, no changes, no transformations. Na hata kuna wakati mwingine kwa sababu ya tabia zangu mbaya, hata kuna wakati mwingine kwa sababu ya mwenendo wangu usiofaa, ninawaambukiza na wengine. Ndio tafsiri anasema, mbona hata nchi unaiharibu? Wale wakulima tunafahamu kama kuna mazao shambani, aidha ni mahindi, ni maharage, kuna mti fulani ambao haupaswi kabisa kuota shambani kwa sababu mizizi yake inakuwa ni sumu, si ndio? Wanafahamu wakulima. Na mara kadhaa lazima ung'olewe ule mti, si ndio? Ung'olewe usije karibu na mazao mengine. Sasa mtunzaji mwenye shamba anasema kila nikija 2020 ona hakuna mabadiliko yoyote yale, lakini nimemwacha. 2021 nimekuja kwake kuangalia, hakuna mabadiliko yoyote. Mzee Manyenye, nimekuja 2022, no changes. Nimekuja 23, hakuna mabadiliko. Mwaka 2024 hakuna mabadiliko yoyote, hakuna ukuaji wa kiroho. Mama Iga, hakuna. Sasa mbingu wanasema ni bora tuukate, bora huyu mtu ruhusa alale. Lakini Kristo anasema no, acha mwaka huu ufanye nini? Hii ni rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisijalale 2025, Kristo ananipalilia, ananitilia samadi, ananitilia mbolea, ananitunza. Lakini liko onyo, kuna condition hii, nikizaa matunda vema, lakini nisipozaa matunda fanya nini? Maana hata watu wengine nitakuwa na waharibu. Sasa kisa hiki kanifanya nitafakari mbali zaidi. Wakati Kristo anatupalilia kwa namna hiyo na rehema ambayo tumeipata kwa mwaka huu tena, hatujawa sehemu ya kukatwa. Tuna vitu ambavyo tunapaswa tuvifanye vitatu, alafu tutakuwa tukihitimisha somo letu. Yakobo 4 mstari wa 7. Au tuanzie Waefeso 4:27 kwanza. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 inasemaje Eda?
Unasema
Ni fungu fupi sana hii, ndio.
Mstari wa 27. Anasema wala usimpe Ibilisi nafasi.
Hicho ni kitu cha kwanza. Wakati nimepata rehema ya mwaka huu 25, ndio Bwana Robin, ninapaswa kufanya mambo haya. Cha kwanza, usimpe Ibilisi nini? Nafasi. Tena 4 mstari wa 7 Yakobo anasema, soma hiyo. Bwana isome 4:7. Yakobo anasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Mwaka huu 25 tunapaswa tupate badiliko la kiroho. Tusimpe nafasi chacha shetani, tusimpe nafasi katika maisha yetu. Tumpinge kwa kumtii Mungu, naye atafanya nini? Atakimbia. So, jambo la kwanza. Jambo la pili, Korinto wa pili sura 4 mstari wa 16. Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa hiyo hatulegei. Jambo la pili, mzee Maiga, hakuna kufanya nini? Hakuna kulegea katika mwaka huu, hakuna mabula, hakuna kufanya nini? Hakuna kulegea. Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa nini? Siku kwa siku. Huko ndiko kupaliliwa na Kristo. Hiyo ndiyo mbolea, kufanya upya maisha yako kila siku, siku kwa siku, maisha yako yafanye kuwa mapya kwa neema hii tuliyopata 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tumepata kichwa cha somo, hakuna kulegea. Na fungu la mwisho Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10.
Mstari wa 10, neno la Bwana linasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufedhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Sitaisema hii, mbona nataka, yani, kuna wakati shetani analeta hatia. Umefanya dhambi, umemkosea Mungu, anakukumbusha muda wote. Kuna hatia unakuwa unahisi, si ndio? Na sasa ikijulikana, yani ndo kabisa, yani midomoni mwa watu ni tamu kuelezeka. Unasema unajihisi mnyonge, lakini jambo unalopaswa kufanya, amini hili ya kwamba napendezwa na udhaifu kwa sababu nimepiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na matusi na matatizo na adha na shida kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kristo anaponipalilia, hata kama tabia yangu ilikuwa ya namna fulani hivi, kuna watu bado mtaona niko hivyo, kuna watu bado tutaona yuko vile, lakini Kristo anampalilia jinsi unavyoonekana dhaifu kwa watu wanavyokuona mchafu mbaya na nini hivyo, wapo dhaifu kama unapopiga hatua kumfuata Kristo katika mwaka huu, ndipo ulipo na nguvu. Jipe moyo, inuka na kuita. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo sura ya pili mstari wa, amini sura ya 3 mstari wa kwanza, nilisema ni fungu la mwisho, lakini ngoja tumalizie na hili. Anasema hivi ya Ufunuo sura ya pili sura ya 3 anzia mstari wa pili.
Aya ya 3 anasema, uwe mwenye kukesha,
Ndio, uwe mwenye kukesha
ayaimarishe mambo yaliyosalia,
hata kwa mwaka huu 25, wakati Mungu anazungumza na kanisa lake la Sardi. Nami leo ninaambiwa na maandiko matakatifu, nawe leo Kristo anakupa shauri, anatupa shauri. Anasemaje? Eda, turudie hiyo. Uwe mwenye kukesha, ndio.
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Jambo la pili, ukaimarishe mambo yaliyobakia au yaliyosalia, ndio, yanayotaka kufa,
yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu.
ndio, mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni shauri. Uwe mwenye kufanya nini? Mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyofanya nini? Yaliyosalia. Sawa, ulikuwa na aina hiyo ya maisha, lakini kuna vitu bado unavyo, viimarishe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu anafanya kazi ya Mungu alafu anamchukia mke wake? Hujawahi kuona hicho kitu? Hujawahi kuona mtu ni mdhambi anavyojiona na watu pengine tunavyoweza kuwa tunaona, lakini kuna kitu ambacho kinampa faraja akikifanya, pengine kiimarishe hicho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anakutengeneza, anakupalilia, anakutilia mbolea na samadi, kiimarishe hicho. Kaimarishe mambo yaliyobakia yanayotaka kufa. Katika mwaka huu, injinia, yako mambo ambayo yanataka kufa. Mungu kwa rehema zake hakuruhusu tukate wala tulale mauti. Katupa nafasi nyingine ya kuingia 25. Ni mwaka ambao unaweza kuwa ni mabadiliko makubwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Na bahati nzuri Jumatano tarehe 8 tunaanza siku 10 za maombi, si ndio? Hebu panga kushiriki, kuomba utakaso, kurejesha mahusiano yako na Mungu wa mbinguni, wewe na wenzako, kujikabidhi kwa Mungu, akuweke wakfu kazi zako, shughuli zako, vyote. Hata kama biashara ambayo unataka kufa na kenyewe, kakabidhi kwa Mungu ndani ya siku 10 za maombi. Haleluya! Hata katabia pengine mtoto wako, namna yoyote ile, kabidhi Mungu mbinguni. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyobakia na unataka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za nani? Mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Tusimame. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu? Zawadi ni mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Pokea sifa hii